Mtazamaji wa UhondoTV, unachokishuhudia ni moja kwa moja kutokea taasisi ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, na hapa uongozi wa Yanga kwa ujumla kwa kushirikiana na GSM Foundation wamekuja kwa ajili ya kuweza kutoa mahitaji mbalimbali ikiwa ni kumbukizi ya kuenzi kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alifariki siku kama leo tarehe 17 Machi 2021, na leo hii Watanzania wanakumbuka siku ya kifo chake. Alikuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama ambavyo unaona wamekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutoa mahitaji mbalimbali, na karibu tuweze kushuhudia kile ambacho kinaonekana kutokea hapa. Sawa, mtazamaji wa UhondoTV, kile ambacho unakishuhudia moja kwa moja kutoka hapa Ocean Road ni kwamba viongozi wa Yanga na kwa ujumla tunaweza tukasema Young Africans kwa kushirikiana na GSM Foundation leo wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa msaada wa vitu mbalimbali, mahitaji mbalimbali, na nikiwa ni sehemu ya kumwenzi ama kumbukizi ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ikiwa leo ni Machi 17, 2022. Machi 17, 2021 alitutoka, na jinsi ambavyo kwa kile ambacho kinaonekana mahitaji mbalimbali hayo yakiwa yameonekana na Yanga kwa kushirikiana na GSM Foundation ndio ambao walikuja kukabidhi mahitaji hayo siku ya leo, na nimeona baadhi ya viongozi wa Yanga lakini pia baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kuonesha kile ambacho ni uhalisia wa Yanga kwa ajili ya kuweza kumwenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na kama ambavyo unaona kwa uzuri kabisa kile ambacho kinaonekana moja kwa moja kutokea hapa Ocean Road, mubashara kabisa kwa kile ambacho nakishuhudia, kuna vitu mbalimbali, mahitaji mbalimbali, miswaki, dawa za meno na vitu vingine vingi ambavyo vipo hapa wameweza kuvileta hapa Young Africans pamoja na GSM Foundation kwa kuonesha kweli wamekuja kwa ajili ya kuweza kuenzi kumbukizi ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano madarakani. Na unaendelea kushuhudia vingi sana kutokea hapa na vingi ambavyo naendelea kufikishia kutokea hapa Ocean Road jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi hakikisha kuwa karibu na UhondoTV kwa kusubscribe UhondoTV, lakini usiache kulike, kucomment pamoja na kushare kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri. Mimi naitwa Bwana Chazi. Nipo huko kwa ajili ya kuweza kujuza vingi zaidi ambavyo vinajiri kutokea huku. Na tunaona kwa kile ambacho tunakishuhudia hapa viongozi mbalimbali, kuna jambo ambalo linaonekana kuja kuweza kufuata hapa kwa upande wa Yanga. Naona baadhi viongozi wote wa Yanga hao wakiwa wanaonekana hapa. Namuona Senzo Mbatha pale, Engineer Hersi Haji Mfikirwa pia yupo, wachezaji David Bryson, Dickson Ambundo ndio ambao wameweza kufika hapa na ndio ambao naendelea kuwaona hapa kuweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kuonesha kile ambacho kimekuja kuonekana siku ya leo. Kwa hiyo bila shaka kwa kile ulichoshuhudia ndio hicho ambacho kinaonekana, na unaendelea kushuhudia hiki ambacho kinaendelea kuonekana kutoka hapa Ocean Road jijini Dar es Salaam.
Africans, CSO, CEO Senzo kutoka Young Africans, technical bench ya Yanga wakiongozwa na Profesa Nabi pamoja na wachezaji wote wa Yanga. Awali yote ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kwa pamoja nasi hapa leo. Tunawashukuru sana mmeweza kufika hapa kwenye taasisi ya Tanzania Ocean Road kuja kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa ambao wamelazwa katika taasisi hii ya saratani ya Ocean Road. Taasisi hii inapokea wagonjwa kutoka Tanzania nzima. Tunahudumia wagonjwa wa saratani. Wagonjwa wanatoka mikoa yote wanakuja hapa kwenye taasisi. Misaada ambayo mmeleta hapa leo ni manufaa makubwa sana kwa taasisi, lakini pia kwa wagonjwa. Kama ufahamu ugonjwa wa saratani, mgonjwa akifika hapa anakaa muda mrefu kwa ajili ya kuhudumiwa na kuweza kutibiwa. Wanakaa wiki 5, wiki 6 mpaka wiki 8, wengine mpaka miezi 3. Kwa misaada ambayo mmewaletea kwa ajili ya kuwahudumia wao, tunawashukuru sana kwa mlichokifanya. Kama ulivyosema, tunaadhimisha mwaka mmoja wa kuondokewa mpenzi wetu Rais hayati Dr. Pombe John Magufuli. Alifanya mambo mengi katika Tanzania. Hata kwenye sekta ya afya, sisi kama Ocean Road alitusaidia sana, mambo mengi aliyafanya. Tunashukuru Kwa Yanga kuweza kuadhimisha mwaka huu mmoja wa kifo cha mpendwa wetu kuja kuleta misaada katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Lakini lingine ningependa kuwapongeza sana Yanga kwa kuona kwamba siku ya leo waje kwetu hapa Ocean Road. Yanga ni timu kubwa, hongereni sana, mnaongoza ligi, ni timu nzuri, inafanya mambo mengi mazuri na mnakuwa mnaenda kwa jamii. Tumeona juzi mlikuwa na mechi ya hisani pale, mmechangisha fedha. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunashukuru sana mmekuja hapa Ocean Road. Sisi kama tunashukuru sana mchango wenu. Tunafahamu serikali inafanya mambo mengi katika saratani, lakini michango hii ya kijamii ambayo inaenda kumgusa mgonjwa mmoja mmoja inafika mbali sana na inaleta faraja kwa yule mgonjwa. Na kwa sababu Yanga pia ni timu kubwa, tunafahamu mliokuja leo hapa na pia mtawaona wagonjwa. Tunaona wagonjwa wengi, ule uwepo wenu tu hapa leo, kwa sababu wengi walikuwa wanaona kwenye TV hawajaona live. Uwepo wenu hapa leo tunatumaini wengi watapata nafuu nzuri. Kwa karibuni sana timu ya Yanga.
Kwa sababu tumeichagua hospitali hii kwa sababu ilikuwa ni sehemu jirani kabisa. Wakati Mheshimiwa Rais akihudumia nchi kwa level ya urais alikuwa akiishi hapa Magogoni, na kuadhimisha mwaka huo mmoja tukaona iko ni nafasi muhimu kabisa tuje katika maeneo ambayo ameshakuwa nayo jirani, lakini eneo hili la Ocean Road ambalo pia lina wahitaji wakubwa sana wa vitu kama hivi, tukijua kabisa kuna watu wana challenge mbalimbali za kiafya, especially wauguzi wa kansa, ugonjwa ambao Mungu atuepushie, ni katika magonjwa yanayoumiza sana, lakini magonjwa ambayo yanawagusa pia Watanzania wenzetu. Kwa hiyo haya tunayofanya ni sehemu ndogo ya yale ambayo huwa tunafanya siku zote kama Club Young Africans, lakini kama GSM Foundation, na tunakushukuru daktari kwa kuacha muda wako na majukumu uliokuwa nayo kuja kuungana nasi hapa kusherehekea siku hii ya leo, lakini pia kupokea zawadi hizi kutoka kwa wadhamini wetu, lakini Club Young Africans. Tunakushukuru sana, na nitoe fursa hii pia kumkaribisha kakaangu CEO Senzo aweze kuwind up hiki ambacho kimetuleta hapa.
Engineer, thank you very much for the opportunity. It is a very, sorry, it is a very, it's a twofold occasion that we are here for. One, we are commemorating the passing of the late and the former president of Tanzania. I mean, we remember a year ago that all of us were mourning, but today we are here to commemorate his hard work and his contribution to the people of Tanzania. As the sponsors, GSM, who have saw it fit to partner with the Young Africans to come here and give these gifts to the people that need it most. I would like to really express the greetings and express Dr. Msolla and his EXCOM. They are saying that thank you very much for allowing us to come to the hospital and doctor to come here and ensure that with the assistance of GSM we are able to bring this a gift to you. So we hope that it won't stop here. We'll continue to support our people, because as people say, football is not only played in 90 minutes. Football is about people. Football is about putting people together. So we are excited and we are very happy that we managed to be received by you today. So with those few words, we are saying that it must not stop here. Wananchi, wherever you are, continue supporting the efforts of the community. Continue supporting the efforts of the society. Without society, we are not a football club. We are a football club because we belong into the society. So on behalf of everyone at Young Africans, thank you very much for the opportunity. Kazi iendelee. Asanteni.
Asante sana. Kwa niaba ya technical bench na wachezaji, tunatoa shukrani zetu za kwanza kwa uongozi wa hospitali kwa kutupatia hii opportunity, junior opportunity, na sisi kwa kurudisha kwenye jamii kile kidogo chenye tunacho. Sio kusema kama tuna vingi, hapana, ni kusema kile kitu kidogo tunacho tusaidie na wale wenyewe wako kwenye hali ngumu wala hali mbaya kwa hiyo wakati juu na yao tuwape motisha. Gisi wanasema sisi ni klabu ya wananchi. Sasa tunataka wananchi na yao wasikie kama hii klabu ni ya kwao. Kwa ingine ndatoa tena shukurani kwa GSM Foundation kwa kuhakikisha tuna Tunafanya hii event na pia tunajua kama sio ya mara kwanza na sio ya mara mwisho tunafanya, na pia tunatoa wito kwa watu wote kusaidia hata kwenye wale watu wa neighborhood, wale watu mnakaa nao, tusaidie mtu mwenye hajiwezi, mtu mwenye iko kwenye hali ngumu wala hali mbaya, kwa juu njo maana ya kuishi kwenye community. Asante sana.
Viongozi wa Yanga wamezungumza na upande wao wote, na upande wa GSM Foundation nao pia wamezungumza, benchi la ufundi la Yanga pia limezungumza, na kikubwa ni kurudisha kwenye jamii. Wametumia siku hii ya leo kuweza kurudisha kwenye jamii, na ndicho ambacho kimefanyika, na inaweza ikawa mfano kuigwa kwenye vilabu vingine, na kusema kwamba ni klabu ya wananchi, tafsiri yake ndio hiyo, na hicho ndio ambacho kimejidhihirisha kwamba hii ni klabu ya wananchi, na tumeona wamekuwa wakifanya matukio mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuonesha kwamba wao wanarudisha kwenye jamii na wapo pamoja na jamii, na hicho ambacho wanafanya ni pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mwisho wa siku, yote kwa yote, kile ambacho wamekifanya Yanga ni kitu kikubwa na kizuri ambacho napaswa kuweza kuigwa, na leo hii umewakumbuka wagonjwa ambao wapo hapa Ocean Road jijini Dar es Salaam. Asante sana. Mimi naitwa Emmanuel, endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka maeneo mbalimbali.